Mambo wananchi. I'm Miguel Gamondi, coach from Argentina. I was working more than 20 years in African football. I was coaching teams like Wydad Casablanca, Mamelodi Sundowns de South Africa, Chabab Belouizdad Algeria, Esperance Sportive de Tunis. And I was lucky as well to get some good results, some good achievements with them. I'm very excited and thrilled to join this big club with a huge history. For me, it's one of the greatest clubs in the continent and with incredible fans as well. I strongly believe if we can work together, fans, management, players and technical staff, we can continue to bring success and even more greatest results. Really, I'm very excited to join us and I hope to see you very soon. Daima Mbela Nyuma Mwiko.
Mabibi na bwana, nipende kuwatambulisha Coach Miguel Angel Gamondi, raia wa Argentina, ndiyo kocha mkuu wa Young Africans. Picha linaanza, kocha ana kipara tena. Nimwambie ametoka Argentina kwenye ardhi ya mabingwa wa kombe. Sasa naomba mtulie niwasomee CV yake. Maana yake watu wataenda kuwauliza huyo kocha kweli? Sasa mtulie na mnoti. Huyu bwana Miguel Angel elimu yake ya mpira ameipata kwenye mataifa manne. Nimeanzia mbali kidogo. Spain, France, England na akachukua cheti cha CAF Afrika. Sehemu kafundisha wapi? Swali la pili. Timu alizofundisha Wydad Casablanca, Esperance de Tunis, Mamelodi Sundowns. Bado kafundisha timu ya taifa ya Burkina Faso, kafundisha ASEC Mimosas, kafundisha USM Alger. Sio huyu tuliyemkanda. Msije USM ndio huyu tuliyemkanda juzi, hichi chuma kingine hichi. Kafanikiwa nini? Swali la tatu hilo watauliza. Sasa nianzie chini, nianzie kule kule kwenyewe kule. Msimu wa 2020-21 akiwa na klabu ya Wydad Casablanca, kocha Angel alicheza nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kama haitoshi, 2019-2020 akiwa na hii klabu gani tena hii? Yes, akiwa na moja klabu kule Tunisia alicheza robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Tunashuka akiwa na Mamelodi msimu wa 2005-2006 alibeba ubingwa wa ligi ya Afrika Kusini pale kwao. Lakini msimu wa 2002-2003 Huyu bwana alicheza Super Cup. Unajua Super Cup? Yaani bingwa wa ligi ya mabingwa na bingwa wa kombe la shirikisho. Mwamba alicheza pale. Sasa sisi Yanga tunataka twende huko. Tunataka tufike kwenye hatua hizo kubwa, tunataka twende kwenye hizo Super Cup tucheze. Uongozi wetu umetuletea chuma hiko. Niwaambie mashabiki wa Young Africans, nyakati za furaha zimefika. Sisi kikwazo chetu kikubwa msimu huu tumekwamia Uarabuni, si ndio bwana eh? Ubingwa wetu tumeukosea wapi? Kaskazini mwa Afrika. Sasa kiboko ya huko Uarabuni ndo tumemchukua sisi. Kwa maana yake msimu ujao ni hivi tu. Msimu ujao hatuna stori nyingine na mtu, tunakwenda mpaka mwisho na insha Allah tutaubeba ubingwa wa Afrika. Kwa heshima kubwa niwapongeze sana sana viongozi wa Young Africans kwa ingizo hili jipya ambalo mmeleta kwenye klabu ya Young Africans. Huyu ni kocha ambaye kwa CV yake, kwa ukubwa wake na kwa uzoefu wa mpira wa Afrika ambao yuko nao kwa zaidi ya miaka 20, naamini kabisa anakuja kuipandisha klabu hii na kufika kwa mafanikio makubwa ambayo kila mwana Yanga anayeota tuyafikie.